Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema mwanamke epuka vitu vitatu utaokoa ndoa yako. Ni mimi Mwalimu Peter na kukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, mwanamke epuka vitu vitatu utaokoa ndoa yako. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema nawe kwa namna tofauti. Jambo la kwanza la kuepuka katika maisha yako kama mwanamke, mwanaume kwenye maisha yako, epuka mwanaume kuona au kuhisi kuwa unataka kumtawala. Mwanaume akigundua tu kwamba unataka kumtawala, ujue katika hiyo ndoa umeiharibu au umeivunja kwa mikono yako mwenyewe. Kile kitabu cha Mwanzo 3:16 Biblia inasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Katika kitu ambacho kinaondoa ladha ya mahusiano ni pale mwanaume anapohisi au kuona mwanamke anamtawala au anataka kumtawala. Ili jambo mwanamke unatakiwa ulielewe vizuri sana, wewe ambao uko kwenye ndoa na yule ambaye hayuko kwenye ndoa lakini ana mpango wa kuingia kwenye ndoa, usije ukasahau. Usipoepuka hali ya namna hii, mahusiano yanakuwa magumu sana. Kwa lugha nyingine, mwanaume akigundua au akihisi kwamba unamtawala, maana yake anaona unachukua nafasi yake aliyepewa na Mungu, au anaona nafasi yake inaanza kutoweka. Kwa hiyo ndani ya huyu mwanaume furaha haitakuwepo tena, na hataona tena umuhimu wa hayo mahusiano kuendelea. Sasa hapo ndipo tunapokaribisha mawazo mabaya. Tunatengeneza tabia nyingine huyo mwanamume ambayo hakuwa nayo mwanzoni, lakini kwa sababu ya hizo dalili au hizo hisia. Kwa hiyo katika maisha yako epuka kabisa mwanaume asifikie mahali aone wewe unataka kumtawala. Kwa hiyo mwanamke, jifunze katika maisha yako kumshauri au kumwelekeza mwanaume kwa upendo bila kuchukua nafasi yake, utaokoa ndoa yako. Wapo wake wanauelewa mkubwa sana kuliko waume zao, lakini unapokosa hekima utajikuta unachukua nafasi ya mume wako. Hapo utakuwa unabomoa nyumba yako. Nikupe mfano mdogo tu. Ukiwa na mazoea ya kutokusikiliza kile mumeo anachokuelekeza au anachokushauri, tafsiri yake umemdharau, na kwa lugha nyingine unachukua nafasi yake au mamlaka ambayo Mungu amempa. Uwe na uhakika kutatokea shida katika hiyo ndoa, hamtafika salama. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika ujenzi wa ndoa pale anapotambua nafasi yake. Kwa hiyo mwanamke mwenye busara akiona ushauri wake ambao amepewa au maelekezo aliyopewa hayako sawa, huwa anamwomba Mungu ampe hekima ya kumsaidia yule mwanaume bila kuchukua nafasi yake.
Na Mungu ni mwaminifu sana, ndio maana akakuweka pale ili umsaidie huyu afike anapotakiwa kufika, bila kuchukua nafasi. Usichukue nafasi ya mwanaume, mwelekeze, mshauri bila kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo ule ushauri atakaokupa, kama umegundua uko sawa, usikae kimya. Ukikaa kimya na tafsiri umemdharau. Mweleze kwamba ushauri wako ni mzuri sana, lakini mimi nilikuwa nafikiri tungefanya hivi, tungefanya vile, ingependeza sana. Kwa maelezo hayo hatafunguka macho yake, ataona kwamba ushauri wake ulikuwa na mapungufu, ijapokuwa wewe umeuremba kwamba ni mzuri, hauna shida yoyote. Kwa lugha nyingine, umeheshimu ile nafasi, umemheshimu Mungu. Sasa kwa sababu ni utaratibu ambao alikuwa ameweka Mungu, Mungu anakuwa upande wako kukusaidia, na unaponya au unajenga ndoa yako, inakuwa ndoa imara, kwa sababu umekwenda katika kanuni za Mungu. Chochote alichokiweka Mungu, ukienda kinyume nacho, uwe ujue unabomoa. Kwa hiyo wewe isikusumbue nafasi, acha nafasi ile ilivyo, lakini hekima ya Mungu itakuongoza, utamsaidia na kile kitu chema kitafanyika, na heshima yako itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la kuepuka katika maisha yako, utaokoa ndoa yako. Jambo la pili, kutokumpa sifa mume wako. Kutokumpa sifa. Sifa ni ujenzi. Sifa zinabadilisha vitu vingi sana. Sifa ni ujenzi. Kuna namna fulani unakuwa unajenga bila wewe kujua, lakini unaifanya ndoa yako kuwa imara na kuwa mahali pazuri sana. Ukisoma ile Zaburi ya 22 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: na wewe huu mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu anapenda sifa, na kwa kadri tunavyomsifu Mungu tunaimarisha mahusiano yetu na Mungu, na Mungu anakuwa anatufurahia sana. Na wewe hivyo hivyo unapomsifu mumeo kwa kazi nzuri aliyoifanya siku kwa siku, manake unaonyesha thamani yako kubwa kwake. Ndio tafsiri iliyokuwepo. Lakini ya pili, unaonyesha kwamba wewe una sehemu kubwa sana kwenye moyo wake, umejaa kwenye moyo wake, na hiyo itamruhusu huyo mwanamume kukufanyia mambo makubwa. Kwa lugha nyingine, ndoa yenu itaimarika, itakuwa ni mahali pazuri sana. Lakini tunapokosa kujua kitu cha namna hii, hautaona kumsifu, kuonyesha kwamba unathamini kile alichokifanya, kwamba ni kitu cha maana sana. Unabomoa nyumba yako kwa kutokujua. Ni rahisi sana kuhisi huyu mwanamume labda kuna kitu cha tofauti kimeingia ndani yake. Hapana, ni wewe mwenyewe umeshindwa kukaa katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ukitunza na kuepuka jambo hili, maanake utakuwa unajenga nyumba yako ikawe ya furaha. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:22, Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Sasa Mungu anajaribu kuonyesha mke ana nafasi kubwa sana. Ndio maana Biblia inasisitiza kwamba huyu mwanamume akimpata mke mwenye busara amepata kitu chema. Na huyu mwanamke lazima utambue kwamba wewe ni kitu chema. Kaa kama kitu chema. Kaa kama kibali cha Mungu kwa huyo mtu. Yaani uwepo wako wewe yule mwanamume apate kibali. Uwepo wako wewe yule mwanamume apate breakthrough. Haone vitu ambavyo alikuwa havioni mwanzoni. Aone fursa ambazo mwanzoni haoni. Kwa sababu wewe umebeba kitu fulani cha tofauti. Pale unapoketi katika nafasi, unafanyika kuwa kibali. Huyu mwanamume hatajuta kuwa na wewe. Maana kila wakati, kila anachoshika ataona unafanikiwa. Kila anachofanya kitakuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu wewe ni kibali. Usipoketi katika nafasi, mambo yanakuwa hayatembei, kwa sababu wewe umepoteza kibali na umempelekea yeye kupoteza kibali kwenye maisha yake. Kwa hiyo atakuwa anasikitika sana. Anasema, kwa nini nimemuoa mwanamke huyu? Nilikuwa mbali sana, lakini sasa nazunguka tu, na roteti, nazunguka tu. Kumbe wewe ukujua kwamba una nafasi kubwa sana ambayo Mungu amekuheshimisha kukufanya kuwa mke. Kwa hiyo usipoteze hiyo nafasi. Jambo la tatu la kuepuka, kutokuwa msaada. Kutokuwa msaada. Kile kitabu cha Mwanzo 2:18 Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mke anapopoteza nafasi yake kama msaidizi, anaharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Nafasi ya mke ndani ya mwanaume inapokosekana, ukiwa huwa unachukua nafasi, huzuni huwa inaingia, ile thamani ya kuoa inapotea, kwa sababu mke kakosa kutambua kuwa yeye ni msaada. Adamu alikuwa amebeba kusudi la Mungu pale bustanini. Alikuwa na mahali anaelekea. Pamoja na uzuri wote ambao Mungu aliufanya ndani ya Adamu, Mungu akasema hapana, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia mtu wa kumsaidia, ili ile kazi yangu niliyoweka ndani ya Adamu ipate kutokea katika utimilifu wake. Kwa hiyo ni utaratibu ambao Mungu alijiwekea mwenyewe kwamba huyu msaada atapata kupitia huyu mwanamke. Kwa hiyo Mungu ameweka vitu ndani ya mwanamke vya kumsaidia huyu mwanaume afike kule ambako Mungu anataka afike. Kwa lugha nyingine, ndoa ifike mahali pale Mungu anapotaka ifike. Sasa huu msaada ukipoteza nafasi yake, usipokuwa msaada, huyu mwanamke anakuwa kwenye, huyu mwanaume anakuwa kwenye kustruggle sana. Anaweza kuamua kuanzisha miradi, akafanya hichi, akafanya kile, lakini kuna kitu atakuwa anafikia mahali anaona kinakosekana. Anaona kabisa kuna mtu nimemkosa, kuna mtu nimemkosa, kuna mtu nimemkosa, kuna mtu nimemkosa. Kwa hiyo furaha yake haiwezi kuwa juu yako, kwa sababu furaha yake ni kile cha Mungu kinatimia. Sasa cha Mungu kisipotimia hawezi kukufurahia wewe. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu sote. Kwa hiyo tukishaanza kupoteza ile sura ya Mungu tunakuwa na huzuni. Kwa hiyo ukipoteza nafasi yako kama msaada, Unabomoa maisha yako mwenyewe. Jitahidi kwa msaada wa Mungu, kaa kwenye nafasi kama msaidizi kwa uaminifu. Utamwona Mungu akikutengeneza, utaona Mungu akikupigania, utaona Mungu akikufanyia mambo makubwa. Usije ukadharau nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa. Ni nafasi ya heshima kubwa, na hiyo ndio itakufanya taji yako kule mbinguni ing'ae sana. Kwa hiyo msaidizi, unapoketi katika nafasi yako, unapokuwepo kwa maana jinsi ya mwili, au unapokuwepo kwa jinsi ya rohoni, maanake hampo karibu, uwepo wako utakuwa unazungumza sana, utakuwakilisha. Yaani uwepo wako utaleta amani. Uwepo wako utamuinua yule mwanamume hata kama alikuwa amekata tamaa. Maneno yako utakayozungumza yatabadilisha fikra za yule mwanaume, kwa sababu unakuwa umekaa ndani yake mno, umejaa. Ndoa yako itakuwa ya furaha sana, huzuni haitakuwepo tena. Mungu akusaidie ili katika hivi vitu vitatu ujue namna ya kuviepuka, namna ya kuvitunza kwenye maisha yako, ili uwe msaada, ili Mungu atukuzwe kwenye hayo mahusiano. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.